Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiku Waithera. Nilikuja Saudi Arabia January 2020 kutoka Kenya. Kwetu ni Kiambu Juja. Nilikaa kwa bosi wangu miezi 11. Nilitoka huko Novemba 2020. Yeye mwenyewe ndo alinipeleka kwa ofisi, tulikosa kusikizana. Hizo miezi zote nilikaa kwao walikuwa na shida ya kunilipa, hata pesa za hizo miezi za mwisho hawakunilipa. Wakanipeleka kwa ofisi, wakakataa na kila kitu, nguo zangu, passport, kila kitu. Na wakakataa nipelekwe kazi nyumba ingine. Nimejaribu kuongea na agent wangu wa Kenya, anaitwa Mureithi, Sawan Agency Limited iko Nairobi. Hata mama yangu amejaribu kuwapigia, wamekataa kunisaidia. Nimekaa kwa accommodation mwaka mzima. Mama ako na rent ya mwaka mzima hajalipa nyumba, watoto hawaendi shule. Naomba mnisaidie niende nyumbani sababu hawa watu hata nimewaambia hata wanitafutie kazi wamekataa. Wananieka tu hapa kwa accommodation, wakati mwingine kuna chakula, wakati mwingine hakuna. Hakuna sabuni, hakuna chochote. Naomba mnisaidie.
Hello my fellow Kenyans, naomba tusaidie huyu msichana. Amekaa for 1 year and a half year. Yaani amekaa mwaka moja miezi 6 Saudi Arabia bila kufanya kazi, bila kupewa pesa na mtu yeyote, na ujue alitoka, yani ako Saudi Arabia, na ujue alitoka Kenya kukuja kutafutia familia yake, lakini hizo miezi zote hajafanya kazi. Nyumba yenye alikuja walikosana, akarudishwa kwa ofisi. Ofisi ya Kenya Mureithi, nasikia inaitwa Mureithi, na achukui simu. Nataka tutembelee huyu jamaa, tupige simu kila mahali mpaka apatikane. Kama uko Kenya unaweza track huyu mtu anajiita Mureithi, msichana wetu arudi Kenya, tafadhali wa Kenya. This is the only best way we can fight these rogue offices. Hii ofisi lazima ifungwe. Mtu amekaa one month, mtu amekaa 1 year 6 months kama apewi mshahara na maybe watu wao wanamgoja Kenya. What do you expect? Unazunguka hapo na kiti yako kwa ofisi eti unasema uko na ofisi. Are you what is wrong with some of the agencies? What if was your brother? What if was your sister? Sorry. Kama angekuwa sister yako aungemshughulikia? Mureithi, come on. Tutakuanika kila mahali. Juu this is I na you are not Wairimu sahi anakupigia simu. Wairimu akiwa United Kingdom anakupigia simu, you not picking the phone. Why? Mtu ako Kenya, tafadhali to track, mtusaidie kutrack hii namba, alafu we wanna deal with this Mureithi, the so-called Mureithi. Let's fight for our sister. Vile tu mliniunga mkono tukaweza kufight for Ann Kariuki mwenye alikuwa stuck huko India. Naomba tu mniunge mkono huyu msichana arudi Kenya. We are tired of these offices, fake offices. Shame on you, Mureithi.